Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona sherehe kubwa kama vile.
Toka uzaliwe?
Tangu nizaliwe ile sherehe ni kubwa.
Ulipokuwa kwenye Freemason hamjawahi kufanya sherehe?
Hatujawahi kufanya, naona sasa hivi ndo wameingia kwenye hayo mambo.
Oh.
Sababu zile pesa kiukweli sio za halali. Mimi naongea sio halali.
Ah bwana.
Sio kweli, sio halali.
Zile pesa zile ambazo tumeona wanatunza zile.
Huwezi ukafanya sherehe kubwa namna ile, hata kama uwe na bilionea, uwe bilionea, huwezi ukafanya sherehe kubwa namna ile. Kwa hiyo pale kuna siri.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena na kuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa ni lile la Katoro. Kuna tajiri mmoja anamuita GSM wa Katoro, GSM wa Geita Katoro. Hivi karibuni kulikuwa kuna send off, amefanya send off kubwa sana ya binti yake anamuozesha na moja ya kijana huko huko Kahama. Sasa tukaona isiwe kesi yale ambayo yamefanyika kwenye ukumbi. Ilikuwa ni send off ya kitajiri. Ni send off ya mabilioni ya pesa yamefanyika. Nipo na mama Hasani hapa, mama aliyejiunga na chama cha Freemason. Anizungumziaje hili mama? Kwema?
Kwema, vipi hali?
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Umeona yale yaliyojiri?
Nimeyaona. Mwenyewe amenishangaza. Nilikuwa najiuliza hivi send off ndo inafanyikaga hivyo? Na mimi mwenyewe nilitamani maisha yale.
Wewe mwenyewe unatamani maisha hayo?
Yeah. Ya sana. Unatunzwa hela zote zile, mabilioni ya hela, send off tu. Sasa hapo ni send off. Je, harusi?
Harusi vipi?
Si ndo itakuwa kufuru na mazawadi.
Mazawadi.
Lakini twende nyuma twende mbele. Yale maisha usiyatamani.
Ah, tena unatamanisha ujue
Usiyatamani. Hapana, usiyatamani. Siri ya pesa ina, yani siri ya pesa ina siri. Yani siri ya pesa ina siri.
siri ya pesa.
Kwa hiyo
Ili uweze kupata pesa lazima kuwe kuna kanuni.
kuna kanuni. Kwa hiyo kanuni zile lazima uzifuate na uzitii. Kwa hiyo tusitamani yale maisha.
Kuna msafara wa magari tumeona kama V8 zamana sana. Kwa moja ya ambassador kutoka huko Katoro, inaonekana ni mtu wa karibu sana, alikuwa kama mshereheshaji fulani hivi, akasema kwamba yeye zile V8 zimetoka Dar es Salaam na hawakutaka kutumia magari ya kule, wanataka kutumia magari mapya kutoka showroom kutoka Dar es Salaam. Zilikuwa kama 10 hivi, ni V8, lakini pia kuna helicopter na hii ilikuwepo kwenye msafara.
Mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona sherehe kubwa kama vile.
Toka uzaliwe?
Tangu nizaliwe ile sherehe ni kubwa.
Ulipokuwa kwenye Freemason hamjawahi kufanya sherehe?
Hatujawahi kufanya, naona sasa hivi ndo wameingia kwenye hayo mambo.
Oh.
Naona sasa hivi Freemason imeingia kwenye mambo mpaka ya sherehe. Sababu zile pesa kiukweli sio za halali. Mimi naongea sio halali.
Ah bwana.
Sio kweli, sio halali.
Zile pesa zile ambazo tumeona wanatunza zile.
Huwezi ukafanya sherehe kubwa namna ile, hata kama uwe na bilionea, uwe bilionea, huwezi ukafanya sherehe kubwa namna ile. Kwa hiyo pale kuna siri.
Kuna siri.
Ila tuwaachie wenyewe siri zao.
Kila aliyealikwa alikuwa anachangia 100,000, la kuanzia laki, hakuna cha 10,000, 20,000, 50,000. Kuanzia laki, wageni waalikwa wote wamechanga laki laki. Yaani unatoa zawadi, ya wewe nani? Alafu unataja na jina lako.
Sasa wale ni chama hicho, ni marafiki wa chama.
Okay.
Wale ni marafiki zake wa chama. Kwa hiyo lazima wapeane support. So
Na yule jamaa yupo pale, maana yake alikuwa anaangalia marafiki zake, vipi mnanichangia laki laki au?
zile laki laki zilikuwa kama bosheni, yule uwezo wa kutoa hela alikuwa nao. Ni sherehe bila watu. Yaani unasema usifanye sherehe bila watu. Lakini uwezo wa kufanya sherehe bila watu yule ana uwezo kwa sababu pesa ipo.
Umesema hujawahi kuona sheria namna hiyo. Imeshangaza watu wengi, watu wengi wameitamani sana. Watu wanatamani labda wangekuwa Geita Katoro. Kuna baadhi ya watu hadi makondakta wa mabasi wanasema jamani, nauli kutoka Dar es Salaam mpaka Geita ni 90,000 tu. Kila mmoja amekuwa anapiga promo kwa upande wake kwamba ili uweze kufika kule kuna basi ilipo hapa. Unahisi kuna kitu gani ambacho kimeleta funzo kuhusiana na hilo pesa?
Asi hela ndo zile tunarudi tamaa. Maana hata mimi nilivyoona ile nani nilitamani kurudi kwenye chama changu.
Ulitamani kurudi?
Nilitamani kurudi, nikaona kumbe umaskini ni mbaya. Ukiwa na pesa ndo kila kitu, lakini nikaushinda moyo. Kwa sababu kama mtu anamwaga pesa mezani na meza imejaa pesa zinamwagika hadi chini. Ni maisha ni na kuna dola.
Na kuna dola kule. Jamaa
Maana mimi nilizoom kabisa ile, nikaona ngoja niione vizuri.
Kulikuwa na dola.
Baba mzazi ametoa kama bilioni 1, akasema mimi kutokana na bilioni 1 mimi na change kwa dola.
Bilioni 1 zawadi.
Geita dola zinatumika.
Ndo hapo mimi najiuliza. Inabidi tujiulize na sisi pia. Lakini vijana muangalie, hayo ni maisha ya tamaa. Tusitamani maisha kama hayo kwa sababu mimi nayajua na nimepita.
Tuizungumzie hiyo ndoa, itakuwa ni ndoa ya namna gani? Imekuwa ya kifahari. Ndio mwanzo tu tumeona ilivyokuwa, pesa nyingi zimetumika. Itakuwa ni ndoa ya namna gani?
Itakuwa ndoa ambayo kama mkwe ameingia kwenye chama itakuwa ni ndoa yenye furaha. Lakini kama atakuwa hajaingia chama cha baba mkwe, ndoa itakuwa haina furaha kwa sababu ndoa kama ile huwa hazidumu. Hazichukuagi muda mrefu. Labda awe naye aliyemuoa labda naye yuko kwenye chama. Lakini kama haipo kwenye chama haitadumu ndoa kama ile. Ndoa yenye kuchangiwa pesa namna ile huwa ni ya muda mfupi sana.
Wale ni wachimbaji madini wale ujue.
Hata kama wachimbaji madini, mbona watu wanachimba madini na hawajawa hivyo?
Hawajatoa pesa kiasi.
Hawajatoa pesa kiasi hicho. Ina maana wao wana bahati ya kuchimba madini kiasi gani? Au
ya tajiri?
Hapana.
Au walikuwa wameweka labda hamu fulani hivi kwamba binti yangu akiolewa nataka ndoa yake au send off yake iwe ya hadhi ya juu.
Kuchimba madini ipo kwa sababu kila mtu hauwezi ukaingia kwenye chama cha kuwa na biashara. Inamkini kwamba akiingia kwenye kumgodi anapata. Anafanikiwa. Lazima uwe na biashara, hata kama unauza maji ya kandoro, lazima uwe na biashara.
Kwa nini unazungumzia kwamba huenda labda yupo kwenye chama? Umemwona kwamba anafaa kwenye deserve kwenye chama au ni wewe tu umeamua kusema kwamba watu wenye chama wanakuwa na namna?
Yani yule anafanana kabisa, anapendezea. Sio hela zile, sio hela za kawaida. Huwezi ukamtuza mtoto hela zote hizo.
Watu wanaweza kusema kwamba inakuuma kwa sababu unaona mwenzio ana hela.
Mimi hainiumi kwa sababu nimeingia huko na nimetoka.
Sasa hivi huna hela.
Sina hela na nikitaka kurudi naweza.
Ukitaka
Naingia. Si chama kiko huru, kile ni chama huru. Unaweza ukaingia na kutoka.
Unaweza ukaingia na kutoka.
Ni wewe tu uamue mwenyewe. Kile ni chama huru bwana. Kinamhitaji kila mtu ambaye mwenye tamaa. Ukiona
yote mwenye tamaa
we nenda, unaingia na unafanikiwa, lakini mafanikio ya muda mfupi. Kama unataka maisha yako yaende mwisho mpaka mwisho huko, unaendelea kuwa tajiri, lakini baada ya kufa zile hela hazionekaniki, hazionekani tena.
Zinabadilika.
Wanazichukua.
Wewe utazitumia wewe ukiwa hai, ukiondoka
wanachukua mali zao. Na ndio unashangaa magari yamekufa, nyumba zimechomwa, zimeungua, yani hivyo.
Mkataba upo baina ya wewe
na wale.
Sio wale ambao watakuja baada.
Hata mirasi unaandika tu watoto wangu watamiliki nyumba, au labda kama una mtoto unaweza kusema ndugu zangu watamiliki nyumba, lakini wasiambule chochote. Nashangaa mtoto alikuwa tajiri lakini mbona familia maskini. Ni hela za muda mfupi.
Unawaambia kitu gani wale wote ambao walihudhuria kwenye ile sherehe ya GSM wa Geita Katoro?
Mimi nawaambia kama wajifunze kitu. Na kama mtu aliingia pale kwa kujifunza kitu au na kwa kusema kwamba mimi na mimi natamani niwe vile, ajifikirie mara mbili mbili. Kwa sababu zile hela, unajua shetani ni mtu wa kutamanisha.
Lazima kutamanisha.
Na ni wengi wametamani maisha yale. Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Nimetamani.
Wewe hata mimi nimetamani,
dola zile.
Lakini shetani huwa anafanya kutamanisha ili aweze kukuteka. Kwamba hebu ona mbona ule maisha yake hivi na hivi, koja na mimi niingie. Kwani naogopa nini bwana? Nikimtoa mamangu kwani kuna hasara gani? Nikimtoa babangu kwani kuna hasara gani? Yaani hivyo. Kwa hiyo shetani ni mtu wa kutamanisha maisha. Anakuambia unaishi maisha gani hayo, kila siku unapata 10,000, ukipata 10,000 unaiangalia, unafanya hivi, au weza kuwa unatembelea ma VX, ma Prado, manini, majumba mazuri. Kwani mimi nitaishi maisha ya kimaskini mpaka lini? Unajikuta umezama kule. Umeingia.
Kwa tamaa ndio inakupeleka.
Ndio unakuta mwisho wa siku unalala na mama yako, mwisho wa siku unalala na joka. Yaani maisha ya ajabu asiyokuwa na amani. Pesa utapata. Na ni pesa gani unaipenda au unaitamani ambayo haina amani? Raha ya pesa. Kwa sababu unaweza ukaingia kule ukaambiwa kwamba usiende ba.
Usitumie vilevi.
Tumie ule vilevi na usilale na mwanamke.
Sasa unatafuta pesa ili ufanyeje? Ili utumie ule starehe kama nyie kama wanaume mtembee na wanawake. Sasa unaambiwa hakuna kutembea na mwanamke, hakuna kunywa pombe. Sasa unaitafuta hiyo pesa haina maana. Au labda usile nyama. Labda wewe ule
Usile nyama. Kumbe hapo hadi
masharti ni mengi. Wakuta mtu hali nyama akwambia anasingizia sukari. Sio sukari. Kwamba ni masharti aliyopewa. Unakuta tajiri ana pesa, lakini anaambiwa usile nyama, usile samaki. Akwambia mimi naumwa, bwana nimekatazwa hospitali. Dokta gani aliyekuambia usile nyama? Au usile samaki? Ni uongo, ni masharti ambayo uliopewa kwamba usifanye hiki, usifanye hivi, na alafu unatafuta hela na una hela. Sasa nini maana ile hela? Kwamba uonekane tu wewe ni tajiri, alafu usitumie hela yako? Hapana. Masharti ya ajabu sana.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wameiona ile send off ya GSM ya mtoto wa GSM wa Katoro na kuitamani. Ungewashauri wafanye kitu gani? Waachane nayo au wamwachie mwenyewe GSM au waachane na maisha ya kufuatilia watu?
Hebu waachane na maisha ya GSM. Kwanza hiyo mambo ya kusema GSM hiyo mimi hata sijaipenda. GSM watu wachie Yanga yetu ya GSM. Wewe kama GSM atafute jina lingine. Asije akatamanisha vijana wetu.
Jina lake la nani anajiita GSM.
Yeye ako hapana, GSM atafute jina lingine la GSM. Aache kusema GSM, asitumie jina la vijana wetu kwa sababu vijana wengi ndio mashabiki wa mipira. Kwa hiyo sije akatamanisha vijana wetu wakaingia kwenye chama hicho. Hapana, yeye atumie jina lake na kijana mwenye akili timamu na mwenye uvumilivu, mwenye utafutaji hawezi akatamani vitu kama vile.
Yes, bwana tunashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante.
Okay, yes, tulikuwa na mama yetu hapa.